Apate furaha ya kufufuka kwa njia yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Angekuwa anatushirikisha kutoa maoni inapofika wakati wa kifo, ufe wewe Mrema au mke wako? Mke wako. Ningesema nife mimi. Sasa hata kuwa hapa leo ni matunda ya kazi yake nzuri. Nibaki nifanye nini? Lakini Mungu ana mipango yake. Kwa hiyo nataka kusema namshukuru sana Mungu. Nampongeza, ndio maana nasema kama Mungu huwa anapongezwa na binadamu kwa kunitendea mema. Miaka 48 amekuazima mtu wake, unataka kuwa king'ang'anizi uendelee naye mpaka lini? Kwa hiyo la kwanza nataka paroko uelewe kwamba Mungu amenipendelea, amenipa fadhila. Ni kweli nimempoteza mke wangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa maisha mema, kwa sababu ningeweza kuwa kitu chochote kile. La pili, niwashukuruni nyie viongozi wa roho. Nimevutiwa sana na Padre Maganga, paroko wa Sinza, alivyokuwa anahangaika na mimi kwenye jumuiya Katerina wa Siena. Nashukuru mwenyekiti wangu nimemuona Mzee Haruni tangu nyumbani mpaka leo. Nikamwambia umwambie Padre Maganga rafiki yake amefariki aje kumwaga. Kumbe na mapadri mnapata muda wa kuaga watu wenu. Nilivyokuona umekuja nimefarijika sana. Asante sana. Mungu akubariki. Mwambie na paroko hapo ulipokuwa unahangaika na mimi. Nikienda kanisani nikizidiwa nilikuwa natoweka. Akiniangalia hanioni, ananifuata na komunyo nyumbani. Tutampata wapi padri wa namna hiyo? Kwa hiyo msione hata padri yuko hapa ananiletea komunyo hapa kwenye kiti. Sio kwamba ananipendelea, sio rushwa, sio kwamba ananipendelea. Ndio hali yangu, ametambua udhaifu wangu. Kwa hiyo nakushukuru Padri Paroko wa Sinza, nakushukuru sana paroko wa hapa Salasala. Wakati umefiwa na mama yako, nikamwomba mwenyekiti wangu wa kandasi msindikize padri, asiwe mnyonge akaona kwamba hatuko na yeye. Wakati hujazika nikakwambia nimefiwa na mke wangu. Kanipangia ratiba, tafuta siku ya Jumatatu, hakuna kazi kubwa, ili nimsindikize mama. Nakushukuru sana, sitasahau. Hukuniacha wakati mgumu. Hata yule paroko wa Uongoni ambapo anamzika kesho amesema, Mrema, najua miundombinu ya kuja Uongoni kuna milima, nitakufuata hapo nyumbani, nitakuja kumzika mama. Kwa hiyo nikitoka hapa nalala njia panda. Wanachama wenzake, marafiki zake wamesema lazima tumwage. Kwa hiyo tumeweka kituo kesho saa 1 mpaka saa 3. Hawaamini kwamba mama huyu amekufa. Tukitoka hapo ndio tunamsindikiza kwenda kwake. Kwa hiyo paroko wa Uongoni kwa kunilea kiroho, paroko wa Sinza na wewe paroko wa Salasala. Hilo la pili. La tatu, mimi nitakuwa mshuhuda katika maisha yangu kuhusu mwenendo wa kiroho wa mke wangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.